Shukrani sana mtazamaji wa runinga MBCI, hujambo na karibu, na vile vile ni nafasi nzuri sana ya kuweza kuungana nawe katika kipindi cha Mwanga Uongozini, kipindi chako ambacho huangazia masuala ya uongozi katika nchi yetu ya Kenya, na moja kwa moja vile vile kukupatia nafasi na mchango kuweza kushirikishwa katika masuala ambayo yanahusiana na uongozi. Na siku ya leo tumekita kambi katika taasisi ya Rift Valley Institute of Business Studies katika kaunti ya Nakuru kuweza kuangazia je, ni vipi ambavyo vile vile wanafunzi wanahusishwa katika masuala ya uongozi, na je, iwapo uongozi bora utaweza kuchipuka miongoni mwa wanafunzi wangali wakiwa pale chuoni, itasaidia vipi jamii, itasaidia vipi taifa kuweza kupata viongozi ambao ni wakakamavu na ambao wako na ruwaza nzuri kwa mafanikio ya taifa. Karibu sana siku ya leo, na moja kwa moja niko na wageni ambao watakuwa wanatusaidia sana kuweza kuangazia suala hili kwa kina zaidi. Aliye karibu nami kabisa ni mkurugenzi wa taasisi ya Rift Valley Institute of Business Studies RVIBS, Bwana John Gitau Kimemia. Karibu sana na shukrani sana bwana mkurugenzi kwa kuwa nasi siku ya leo.
Okay, asante sana.
Naam.
Asante sana kwa kunikaribisha na nafurahi sana vile pia mmekuja kutembelea hapa shule na tungefurahia sana kuongea mambo hayo.
Shukrani. Naam.
Umesema mambo ya leadership ya shule.
Kweli.
Yes.
Asante sana, karibu sana. Tunatarajia kwamba utakuwa unatusaidia kupata mwanga kabisa katika swala hili. Na mgeni wetu wa pili vile vile ni Bwana Tikani Timothy ambaye ni rais wa wanafunzi katika taasisi hii ya Rift Valley Institute of Business Studies. Karibu sana na shukrani sana kwa kuwa nasi.
Asante sana pia nyinyi, karibuni sana na msikie mko nyumbani.
Naam.
Nafikiri tutasaidiana kuelezea mambo ya uongozi katika taasisi ya college.
Asante sana Bwana Timothy Tikani, na moja kwa moja najua Wakenya wengi sana na hata wanafunzi watakuwa wanataka kuweza kujua, je, kama kiongozi, kama rais wa wanafunzi, majukumu yako ni yapi na unafikiria kwamba ni vipi uongozi wa wanafunzi unaweza ukasaidia kuweza kuangazia ufanisi wa uongozi katika nchi yetu ya Kenya. Unajumuika nasi kupitia mitandao ya kijamii, mtandao wa Twitter, mtandao wa Facebook na YouTube kwa kuweza kuandika anwani Mwanga Uongozini, na moja kwa moja utakuwa unashirikishwa katika mdahalo wetu wa siku ya leo. Labda nianze tu na bwana mkurugenzi wa RVIBS Bwana Gitau. Moja kwa moja, unafikiri ni kwa nini kuna umuhimu wa kuweza kuhakikisha ama kuweza kuchochea hizi sifa ama hivi vipawa vya uongozi miongoni mwa wanafunzi katika labda taasisi ya anuwai kama hii?
Asante sana kwa hiyo swali. Ukiangalia mambo vile hivyo na vile Mungu ametuumba, watu hawezi enda safari bila mtu ambaye anawaongoza.
Kweli?
Pia ukienda pale kama pale kwa shule, kama kwa mfano kwa darasa, mwalimu ndio mkubwa kwa hiyo darasa, lakini mwalimu hawezi kuwa kila kitu. Lazima awe na ile tunaita class rep, mtu ambaye atawasiliana na wanafunzi wengine, hata pengine mwalimu akichelewa kwa darasa ama pengine kwa kitu mwalimu amesahau, huyo anaweza ongea on behalf of hiyo. Tayari hiyo ni leadership. Inaanza kwa at the classroom level. Now, one of the reasons why we need the leadership is so that when we are several people, a group of people, they need one united voice for ile kitu yote anafanya, wawe na united voice ambayo itawaelekezea mahali wanaenda. Na sasa tukishatoka kwa darasa, ni vizuri pia tukiangalia kama sasa at the management level sasa sisi kama sasa management ni ndio tuweze kuwasiliana na wanafunzi wakuwa wote, ni vizuri tuwe na smaller team of leaders. Na sasa hii small team of leaders sio sisi ambaye tunachagua small team of leaders. Hiyo ni wanafunzi wenyewe wanaangalia nani yako na leadership skills. Sasa pia wanafunzi pia as they grow up they are able to identify who can be a leader and who cannot be a leader. So ni vizuri sana colleges na universities, hata even schools huwe na appropriate leadership training, ndio wanafunzi wenyewe wanaweza kuidentify who are our leaders. First of all, before they identify, we need to train them who are good leaders.
Wow.
Yes.
Bwana Tikani, nikija kwako, unafikiri basi sehemu ya uongozi miongoni mwa wanafunzi katika taasisi za anuwai, kwa mfano taasisi kama ya RVIBS ni gani? Sehemu yao iko wapi?
Sasa naweza sema mambo ya uongozi ya wanafunzi katika taasisi kama hii inaweza saidia, kwa mfano anaweza sema the student body leaders is the link between the administration and the student, because as you can see, on some issues the student, they cannot address to the teachers directly. So through the student leaders they air out that issues and the student leaders present those issues to the administration. So unaweza kuona ya kwamba unapata hiyo mashida wanafunzi wanapitia.
Kama kuna ile shida huwezi elezea mwalimu, unaelezea viongozi wao, na hao viongozi ndio wanaenda kuelezea tena mkubwa wa wanafunzi ambaye ni dean of students. Na hiyo shida utapata kukiwa na uongozi itatatuliwa, lakini pasipokuwa na uongozi unaweza shindwa hii shida mbona haishi, kwa sababu hakuna ule mtu anaenda ku present. Alafu bado hii mambo ya uongozi inaweza wasaidia kumarket shule. Kwa mfano mwezi uliopita, nafikiri ilikuwa Januari, nilikuwa katika redio yetu ya nyumbani, hii lugha ya Kimombo, nikiadvertise shule, ni shule nzuri, iko mahali fulani. So unaweza pata hii mambo ya uongozi katika taasisi kama hii pia inaweza kukuza mtu kwa sababu ya uongozi ya baadaye, because we are the future leaders. So as you can see, this is a very nice place. Train yourself if you are passionate to be a tomorrow's leader. This is the best place to train yourself. So I can say, in fact, it is the best to have student leaders.
Inachukua hatua zipi kuweza kujua ya kwamba kama mwanafunzi ukiwa katika taasisi kama hii una hivi vipawa vya uongozi?
Naweza sema hii kwanza mambo ya uongozi naweza sema ni wito. If you are not passionate, sidhani kama utaweza kuwa kiongozi, lakini kama unasikia uko na hiyo wito ama ni hiyo kitu, kuna msukumo fulani na kusukuma unaweza, nafikiri hapo ndo unaweza kuwa unaweza identify yourself that you are a leader. Lakini if you don't have that passion, then I don't think you will be able to be in such a position.
Naam. Bwana mkurugenzi, vile ambavyo amesema rais wa wanafunzi, na ni swala nzuri sana kuweza kuwasaidia wanafunzi na kuweza kukuza hivi vipawa vyao. Na tunajua wengi sana wanapotoka katika taasisi kama hii ya anuwai, moja kwa moja labda wengi huenda katika jamii na kuweza labda kuweza hata kupata zile nafasi za kuweza sasa kuanza kuwajibikia maisha yao. Na unafikiria kwamba wanapopatiwa elimu nzuri ama mafunzo kama haya na kuweza kukuzwa vipawa hivi vya uongozi, inawasaidia vipi wakati ambapo wanamaliza taasisi na wakiwa pale nje sasa kuweza kumudu maisha yao katika jamii?
Nikijibu swali lako Bwana Mangichu, kwanza kabla wajatoka tujiulize nini tunawasaidia naye ndio waende kule wawe viongozi wa huko mahali wanaenda.
No.
Kwanza kama kwa mfano hapa shule Rift Valley Institute of Business Studies, iko vitu tatu mwanafunzi anapata. Kitu ya kwanza ni technical skills, sababu huyu mwanafunzi akikuja hapa lazima apate technical skills ya ambaye training ambaye ako na anania ako nataka kuitumia. Kwa mfano mtu anataka kuwa kama mechanic, lazima apatiwe hiyo technical skills. Mwingine anataka kuwa mtu wa runinga, mwingine anaweza kuwa mtaka mtu wa biashara, mwingine anataka kuwa mtu wa upishi, apate hiyo technical skills. Akishapata hiyo technical skill, hiyo ndio technical skill ambaye anaweza tumia huko mahali ataenda kazi. Hiyo ndio sasa ataenda kwa mfano mtu amejua mambo ya service vizuri sana, service kwa hotel ama hotel management. Akienda pale, hii training ambayo amepata ataenda kuitumia, na hapo ndio ataonyesha ujuzi wake wa technical skills ambaye itamwezesha kupanda sasa cheo kuwa a leader in that industry. Sababu tayari you cannot be a leader in an industry where you know nothing about.
Right.
So tayari ameshapewa hiyo technical skill ambaye ataweza enda pale atumie mkono yake ya kufanya kazi, ndio akuwe identified by the employer that this is a leader, you can give this person position of responsibility. Hiyo ni ya kwanza ambayo tunampatia technical skills.
Right.
Iko ingine tunampatia akuwa kwa hii technical skills, pia anapata kitu tunaita experience. Na hii experience anapata namna gani? Kitu ya kwanza iko kitu tunaita internship ama attachment. Sababu pale sasa akisoma, kwa mfano kama masomo yetu tunapatiana hii ya TVET education, it is heavily weighed pande ya practicals. Sasa pale tuseme kwa mfano mtu anafanya kazi kama ile ya hairdressing. Ile ya hairdressing anatumia a lot of time kwa practicals. Na hii practicals haendi tu kufanya tu pale kwa kama anatumia dummies, pia anatumia watu ambayo wanakuja kutengenezwa nywele. Hiyo ni experience anapata. Pia akishamaliza anaenda attachment, hizi ni experience anapata. Hii experience akishaenda pale sasa, akishamaliza shule atatumia ile experience kwenda kuwa a leader in the industry, because tayari uko na technical skills na uko na experience.
Na ushaenda pale, we always encourage wanafunzi wetu wakitoka hapa ujipatie miezi ingine 6 hivi kupata additional experience real life pale kwa field. Sasa huyu mwanafunzi sasa kutoka hapo ana become a wonderful leader. Now number 3, ya tatu ambaye tunawapatia ambaye ni muhimu sana ni what we call soft skills. Soft skill, yes, tunakupatia, umekuja hapa kuwa pengine unataka kuwa fundi wa mifereji, what we call kwa kimombo plumbers. Unaweza kuwa fundi mzuri wa mifereji lakini una soft skills. Na hii soft skills is what will also help you to become a leader. Like Tikani kama vile amesema, already he has soft skills ambaye anaweza enda kwa radio kama yeye ametoka kule Masaini. Anaenda kule kwa Masaini, anaenda kwa radio station, anaongea lugha ya nyumbani, anawaconvince wale ati wakuje shule. Sasa hii soft skill ni kama communication, your ability to communicate. Iko entrepreneurship. Sababu tumefunza mambo kwa mfano wewe ni fundi wa magari. Tukishafunza mambo ya magari, mtu akileta gari yake mtengenezee, si ati ni kuingia tu kwa gari, kwanza communicate na yeye ndio ujue shida iko wapi. Hata kabla hujaenda kule kuongea na yule, iko ile pia ile tunaitwa CV, kuandika CV yako, ku apply for jobs, hizo zote ni soft skills. Entrepreneurship, communication, pia ICT. Because today's day and age, if you don't know ICT, you are illiterate. So you need to know basic skills ya ICT. Hiyo ni part of communication. And life skills is part of communication. And with those, you are capable of actually going out there in the field, combining your soft skills, your technical skills, and the experience you have, you'll be able to go there in the field and actually be identified by community. Like now, as I said, where we start leadership right from the classroom. The teacher can identify so and so can be the class representative for that class, because probably the students don't even know each other, they are fairly new to each other, but within a short time, the teacher can be able to identify who can be a class representative. But then the student body, with this kind of teachings, they are also be able to identify a cabinet. Like this school, we have a cabinet, and this cabinet is composed of students. They are all students from different departments, different communities. They are a mixture, complete mixture. Actually, if you look at the cabinet, it's truly the face of Kenya, where they come from. Now, when now they go to work, when they start experiencing that kind of leadership in school, when they go out to work, that is, hiyo inakuwa reflected strongly in the way they operate. Look at nationally, even look at nationally. Look at people like James Orengo, Professor Anyang' Nyong'o, even the late Mwai Kibaki. All those, they started leadership when they're in college. And then saa hiyo walienda makazini, ile experience ya kulead ambayo walikuwa wamepata wakiwa shule, it was translated into the workspace. Sijui kama nimejibu swali lako.
Umeweza kuweka vizuri sana bwana mkurugenzi, nitakuwa narejea kwako tena. Labda tumsikie vile vile bwana Tikani, kwa sababu unapochukulia mazingira kama haya kabla wewe kuweza kuingia katika taasisi kama hii, unaona tofauti gani wewe kibinafsi? Unaweza kusema kabla ni join ama kabla niungane na Abims nilikuwa hivi, lakini sasa nimeungana hapa hivi, nimeweza kukuzwa, nimeweza labda kuangaziwa katika masuala ya uongozi, naona mimi binafsi nimebadilika kwa njia hii ama kwa njia hii nyingine. Hebu tujenge taswira.
Naweza sema kwa ukweli kabisa, kabla nijiunge na shule na vile sasa nimejiunga na shule, kuna mambo mengi yamebadilika. Naweza sema from my locality, actually I can say, nikiwa hapa nimejuana, nianzie tu hapo, nimejuana na watu wengi. Naweza sema nimejuana na walimu kutoka mahali mbalimbali, wanafunzi kutoka sehemu mbalimbali, na pia hiyo urafiki ni urafiki ambaye haiwezi tuishia tuseme mahala hapa. Maybe mimi nimejuana na mkurugenzi mkuu wa Rift Valley Institute of Business Studies, kesho yake nimalize shule na nifanikiwe na hiyo the bond between me and him imekuwa vizuri na imekuwa strong, na bado labda unaweza pata, napata kazi wapi? Napata kazi hapo. So naweza sema kuna hiyo tofauti. Naweza sema nimejuana na watu wengi na bado Rift Valley Institute of Business Studies imenisaidia vitu mingi, kwa sababu there before hakuna mahali nishaichukuliwa training za leadership, mahali ambayo at least naweza enda kufunzwa kukiwa hizi na challenges, ni hivi ndio unaweza fanya ndio overcome, ukiwa na hii shida ni hivyo ndio. So nikiwa hapa sasa hivi nimefundishwa hizo vitu zote. Kwa mfano saizi naweza sema when it comes to decision making, hauwezi to rush to decision making. You have to weigh na uone vile utamake hiyo decision, kwa sababu
Vile tulikuwa tumefundishwa tukiwa training au hii ya wanafunzi, tumefundishwa mambo mengi sana. So naweza sema kabla niingie na vile nimeingia, kuna utofauti kabisa. Saizi naweza sema hata nikitoka nje naweza ongea mbele ya watu, kwa sababu siku hizi naongea mbele ya wanafunzi. So that applies to even getting out there. You can go and talk to a very big crowd of people na uko na hiyo confidence. Naweza sema hata sisi nimepata confidence, naweza ongea na watu vizuri bila kutetemeka. So imenifundisha vitu mengi sana. Yeah.
Kweli kabisa mtazamaji, ni maswala hapa hivi muhimu tu sana na vile vile yanasisimua sana maswala ya uongozi miongoni mwa wanafunzi katika taasisi za anuwai. Leo darubini yetu ikiwa katika taasisi hii ya Rift Valley Institute of Business Studies, tunaangazia uongozi miongoni mwa wanafunzi. Ndani ya studio tuko na mkurugenzi wa taasisi hii ya RVIBS Bwana John Gitau, na vile vile niko na rais wa wanafunzi Bwana Timothy Tikani. Endelea kujumuika nasi kupitia mitandao ya kijamii na vile vile kwenye arafa yetu fupi ni 23814. Unaweza kutupatia maoni yako. Tunachukua pumziko la muda mfupi, usiende mbali, tunarejea na mengi zaidi.